Niajeni wasee, welcome to our podcast. I go by the name Mr. G or Gadhuru na niko na majamaa wangu hapa. Leo tupige gumzo. Eh? Ningetaka wajiintroduce then to move on. Anza hapa.
Yo, what's up? Naitwa Stano.
Yo, niaje, naitwa Jenga.
Unajua nimerealize hawajavaa kofia.
Guy.
Okay, hatutasikiza hiyo. Coming to our topic, what is the role of a man in a relationship? Nitaanza hapa na nani? Nianzie na nani? Ama nianze na PK?
Sasa PK. Yeah.
Kama mwanaume kwenye nyumba.
Basically the role of a man in a relationship ni kuongoza, yani kuwa leadership in love, leadership in everything. Like the man takes control of everything. Na feel yenyewe before manzi haya anataka kitu anataka kufanya, lazima kwanza apitie kwa mzee. Unaelewa? Azin lazima yani wewe ndio final decision kwa hiyo nyumba in terms of love, protection, taking control of everything. Sasa sijui kama una agree na hiyo.
Ah, zi. I miss that mwanaume anafaa kuwa the final decision. Feel like decision inafaa inafanywa na watu wote wawili.
Kweli.
Chwani chwani.
Yeah, hiyo ni kweli.
Eh.
Hiyo ina apply wapi?
Hmm?
Mimi na feel as in it's a kwangu sasa kama mimi najua inafaa niamue decision ya mwisho.
Mbona ikuwe ni wewe ndio unaamua decision?
Juu I'm a man, simply because I'm a man.
Sasa 'cause you're a man, you're supposed to make the final decision every time.
Yeah, manze. Sasa hata sijui ni wapi ilifika ikabadilika ikakuwa hivyo.
I don't know. Stano.
Like, nikaa kusema maybe your person ama your wife ana say, yani wewe ndo final say, like cause lazima as in a relationship lazima muagree.
Eh,
Ikuwe like mkiwa kwa relationship mko kitu moja nyinyi wote wawili. Sasa ikikuwa ati maybe wewe ndo lazima ati wewe ndo final say, kuna mtu ataachwa akiwa unsatisfied na kitu fulani, but mkiweza kaa chini muagree, muongee kama one.
Wewe ndio final say. Unajua ukisema final say ni kaa kusema ati kuna somehow vitu zingine bado huwa unakataa. Kwa hivyo like yeah, yani kuna vitu bado we huulizwa, lakini lazima yani anything ikifanyika kwa nyumba, ama tuseme mtoi ameanguka kidogo na anafaa aende hosi.
Itakuwa kama dictator.
Mhm.
Eh? Like ati lazima uulizwe kwanza tumpeleke hosi. Unaona? Like kwani huyo partner wako haizi make decision ati zingine zenye wewe hauko comfortable nazo?
Zi. Zi, hata vile tumeenda haraka sana. Kwanza nataka kuunderstand, si ndio? Ndo mfike kwa hii part tuende final. So ni stage gani mna date, mmeoana ama hii ni stage gani sasa?
PK mwenye uko naye uko
Hapa tukishaoana.
mwenye uko naye
I feel it's more tukishaoana ndio juu hakuna venye naweza niambia naweza simama na naweza yani nichukue tu manzi hivyo nimeweke hivyo bila kumwoa, alafu niwe na provide na emotional care napeana hapo, protection kila kitu napeana, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi nao watu wamekuwa wanyama, wanageuzia mtu bana.
wanageuzia mtu.
Kweli.
By the way,
Unajua kila kitu imekuwa ni biashara kwangu nikifikiria.
juu kama saa hii ukikataa kumpea za nywele.
Zingozi sasa like rules kulingana na nyinyi, si ndio? Rules za relationship sasa zinafaa zikae aje? Ideal situation umepatana na dem, tuambie wewe, how do you go about it?
Anafaa ajue kwanza, kitu ya kwanza mimi si mzazi wake,
Valida.
unanielewa?
Eh.
Kwa hivyo ile kitu mzazi anamfanyia kumlipi, kama sasa for example, kama kuna mzazi kama dadi hivi, kuna ya ulipiwa nywele nini vile leo vitu kama hizo, mimi si ati niko hapo nizifanye, unanielewa?
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Pia mimi niko na
So in short asifanye mahitaji yake ati yaani akutegemee sana ama afanye ati shida yake ikuwe yako.
responsibility yake asiniletee, unanielewa? Mimi nifanye out of own will, yeah,
O si ni kama lazima.
si lazima, unaelewa?
Wewe Maina, wewe manzi yako tuseme mna date, si ndio? Akikwambia sasa, mimi yenyewe nahitaji za nywele. Wewe na hapo na roho yako unampenda sana. Eh? Utafanya aje?
Kunalingana kama unajua
Kunalingana na nini? Kunalingana na mfuko, kunalingana na nini?
Chill. Chill nikwambie. Kama ni mtu maybe hayuko hivyo entitled to that, ati juu mimi ni boy wake lazima nimtengeneze nywele, amekuja tu akaniambia like nahitaji za nywele, like vile tu unaweza kuja uniambie nipe chwani, si unampatia tu, si mtu wako
Yeah.
Yeah, mi na agree na Maina. As in ka alafu I feel like before unafika hiyo decision ya unataka kuwa na dem, si ndio? Feel like unafaa kuwa ready.
Kwa hivyo mimi yangu nikitaka kunyolewa mimi namwambiaga.
tena. Ah, ngoja tena Gadhuru akikuja kwako, si una expect akufanyia kitu? Maybe hawezi kuja akae kwako na bado vyombo ziko hapo zimekaa hivyo, si ndio? Mbona yeye akitaka hiyo nywele usi
It's not a must aoshe.
but si ataosha?
Kabla akuje si nilikuwa naosha.
Ndio nasema like mi point yangu ni by the time unajua hiyo ni before.
Ni
I feel like ile huwa ina apply before upate dem, si ndio? Mi nasema ukishapata dem kuna I feel like
saa hii sasa uko na dem.
Nimepata, sikatai. Si ndio?
I feel like kuna zile vitu mutual.
Akikuja, unajua vitu zingine ni akili ya mtu kukuambia.
I feel like kuna zile vitu mutual mnafaa kuwa mnafanyiana.
Yeye ni mtu mzima, anafaa ajiambie vitu zingine.
Okay, sawa.
Unaona?
Eh.
Yeye anaona vyombo ni chafu pale. Unaona? So like akili yake ikimwambia zile vyombo naweza ziosha, na bado hata mimi nikiwa tu hapo na ako hapo nione hakuna mtu anashughulika, sina ziosha.
Ah, niko na swali sasa juu ya story. Aya, on the flip side, si ndio? Wewe umeenda kwa dem, si ndio? Unaweza osha vyombo kwake?
Bala.
Uliza tu.
Hapana.
Nyumba ulipagi.
Ah, sisi ni manzi yako lakini
Achana nayo. Ni manzi yangu lakini sasa siwezi osha.
unaweza osha vyombo kwake? Eh. So ngoja sasa, so ina work yake kuja kwako, mnaweza share duties, si ndio? Anaweza osha vyombo.
Akitaka.
Ndio nasema akitaka. Lakini sasa ukaenda, lakini wewe ukaenda kwake.
Na pia akikataa unamchuja.
Akikataa
Unasikia sasa uko na condition bado.
Unaona, like mnazicontradict lakini.
Ah, si contradict, unajua nielewa aje, nataka unielewe. Ona manzi hata biblically anafaa kuwa submissive.
Okay.
Unaelewa?
Uh-huh.
At the same time nafaa kuwa provider.
Yeah.
Unaelewa? Lakini ndio ni click hiyo button ya provider, lazima akuwe bibi yangu. Unaelewa?
Yeah.
Si ati ni provide just for the sake of tumekuwa na mtu. Kama ni kuprovide hivyo, nafaa ni basi niko na dada zangu, niko na mamangu, yani niko na hiyo agenda ya wanawake karibu na mimi, nafaa ni provide. Unaelewa? Ume amekuja, hapana, lazima ni click ile button ya ni wife sasa.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Na pia at the same time nikisema submissive, generally manzi atakuwa hafai kuwa mchafu.
Yeah.
Ukweli, ukweli.
Unaelewa? Yaani hiyo si ati ni kumtumia.
Yeah.
Ni mwenye anafaa kujua ati hii kitu ikiwa hapa na haifai kuwa hapa, inafaa kuwekwa mahali penye inafaa. Yaani yeye mwenyewe tu ina click kwa mind tu ina automatically. Tupata kama kwa place yangu pata nimetolea trouser kwa sitting, na nafaa naichukua na ipeleka kwenye inafaa.
Penye inafaa kukua.
Unaelewa? Na sasa nimemtumia hiyo iwe ni nature yake.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Unaelewa? Na hapa nipata click ananiambia enda by the way umanzi, umanzi ni safi, umanzi nini? Ni click ile button ya kuwa wife. Niweza kumuona in another angle.
So lazima akuimpress.
Juu hiyo ni kawaida yao, wanafaa kuwa hivyo. Mimi na feel hivyo, unaelewa? Ama Maina uko na tofauti.
Ni ukweli, wanafaa kuwa hivyo.
Maina amenisupport hapo.
Maina anakaa ni kama anatetea sana hawa watu.
Ah, hapo wenyewe amesema point poa, anafaa kuwa hivyo. Like naturally a lady anafaa kuwa hivyo,
Yeah.
They should be looking after themselves.
submissive. Ako na hiyo intuition ya like kama kitu haiko organized vizuri, kuna ile tu kitu ina tingle
Yeah.
Pia sasa unafaa uvae kofia tu ya watatu.
inamwambia like
Sasa
nipange hii place ikae vizuri.
Hapa naona na lengo, una get.
hapana.
Eh.
Like
Jo hadi na feel wasi wenye hawana kofia ndo wako na heart. Sio yeah.
But me feel submission ina work both ways.
Both ways.
Haiwezi kuwa like ni for the lady pekee. 'Cause me there's a guy I listened to na alikuwa anasema God akicreate hivyo Eve, alimcreate na rib ya nini ya Adam, the most delicate part of rib inakuwa imeprotect organs, si ndio? So like alicreate a lady from the most delicate part yenye iko na the most function, like ina protect the most organs, the most important organs ziko protected by the ribs. So that's kind of the role of the wife ama a lady is to kuprotect wewe, not in that way, but kuna decisions zingine, there's things that they see that si hatuwezi ona.
Kuna vitu, kuna decision unaweza make, mtu akuje tu akwambie, "Eh, enyewe hii hapa tunafaa tufanye hivi na hivi na hivi."
Sasa kama
So ikikuwa ati lazima decision yako ndo So unaona umemnini, umetoa role yake ya kukusaidia juu ni helper, si ndio?
Ndo final.
Ni help.
Anakusaidia pia ku make decisions pia. So ikikuwa yako ati wewe umesema ni hivyo na ni hivyo, hapo hamsaidiani.
It makes sense. Yeah.
Akusaidii, hujampea nini ya kukusaidia.
Unaona? Inaeleweka vile unasema, naielewa. Hiyo mambo ya manzi kusaidia boys ni sawa. Unaelewa? But what simply I mean ni ati manzi akikame up sana hiyo decision anataka kunini tutatue, nafaa kuwa the last person nasema it's okay, let's go by it. Tuacha tuende hivyo. Unaelewa?
Yeah.
Na ikikataa nafaa nimprovie kwa nini nimekataa. Siwezi kataa tu because now ati ni generally nimekataa.
Eh, kweli.
Sama simply because I'm a man.
Sasa juu umesema hivyo, nikikam in terms of finances, uko na msupa wako, uko na wife wako, in terms of finances una navigate aje hiyo story?
Unajua sasa kitu nataka watu waelewe ama mademu waelewe. Kuwa protective ama kuwa hivyo decision maker hivyo, haijisema nini unakuwa na pesa.
This is hata assuming mko na hiyo kidogo, si ndio? Sasa finance, as in ukikam ni ku make decisions za finances. Ni wewe unatumia pesa yako strictly ama mnaleta do zenyu zote pamoja ama kunaenda aje?
Okay, mimi pangu kwa hiyo finance sasa. Acha
Unajua hapo huwezi kosa point.
Ya, naona hiyo swali ni wasukumia sana.
Eh.
Acha tukuje hapo kwa finance. Okay. Sifai kupeleka yote kama mwanaume. Kama lazima mwanaume akuwe na ile gangster point yake.
Dem yako anafaa contribute.
Sasa okay, ni sawa yeye akisema kwa hii nyumba ama wife akisema kwa hii nyumba mimi nitakuwa nafanya shopping. Unalipa rent na unalipa shule. Si ndio?
Yeah.
Juu wenyewe tunafaa tusaidiane. Lakini hata kama nimetoa yenye nimeleta kwa meza, lazima nikuwe nimeficha kiasi na hapo juu kunaenda kunaharibika.
Umeficha wapi?
Unaona? Yaani kama mwanaume lazima ujipange kidesign nyingine. Sio tu uenda tena unapeleka tu vitu kila yote yote unaanika hapo. Alafu kikuja kuharibike.
Hiyo na
Utasikia tena huyo mdemu ameanza kusema aje?
Ah,
Yeah, wewe siku hizi.
niko na swali sasa. Away from hizo shughuli zote za finances na nini, si ndio? Uko na dem, si ndio? Alafu kucheat, si ndio? Will you take her back?
Hey.
What is your take on that?
Acha nifungue hiyo. Hey, mi ni no.
Mbona no?
Hmm?
Makosa.
Ah.
Hey. Hii ni no.
Huwezi imagine.
Ah ah.
Ni kama tumekupeleka mbali man.
Huwezi imagine.
Eh, ah ah.
Kwani umeshachitiwa vizuri, so hivi wewe majuzi.
Ah, zi zi zi.
Eh.
But me feel kucheat si mistake.
Ah, sasa hapo tutakosana.
Kucheat si by mistake. Ona, chill.
Hadi mimi na agree na Maina.
Sio mistake aje?
Niko na reason yangu.
Kucheat si mistake. Hiyo si makosa mtu simaanishi hivyo, mtu hawezi sema ni mistake. Hiyo ni decision na choice amemake.
Ya kukucheat yani.
Kukucheat. Hiyo haja, unajua sasa watu wanakuja na ile nini ya ilikuwa by mistake, it was ni shetani.
Ni shetani. Ni shetani wanaekeleanga huyo.
Shetani alikutoa nguo, like as it making sense. As it making sense. Go.
Wanaekeleanga huyo jamaa sana. Na anakuanga tu akisikiza reggae huko chini tu yeye ametulia.
Unaekeleanga shetani sana. Shetani hakukupeleka kwa hiyo room ndani.
Jamaa hata anaga. Hata uzindikiziwa.
Anaekeleanga sana.
So mi naonanga for cheating ifai kusamehewa, cause first of all mtu mwenye amekucheat amefikiria, ni si kitu imekuja tu hivyo ati vile mtu una, kama breathing ati imekuja tu. Amefikiria akaona he, akaona mtu, akaadmire mtu, akamuapproach, wakaongea na akaingia box. So hiyo ni process yote. So ni choice amemake. Na kama ni choice,
Mi huona mbona acheat? Unaona? Like kama huo unajua tu basi uko na mtu na uko, si uniambie tu mapema wewe nikuachiliage mapema uendage.
na hiyo ndo the case.
Badala ya kufanya vitu badala ya kufanya vitu tu chini ya maji.
Ukweli. Cause
Ama basi ucheat na mimi nisijue. Wewe kwange tu unafanya vitu zako lakini nisiwahi kupata.
Ah, mimi siwezi advocate mtu acheat ati na ati juu sitaipata.
hadi mimi.
Mimi na feel like kama amecheat, si ndio? Na okay, Maina amesema it's a decision ama nini nini. I feel like naweza mpatia leeway ya kumforgive mara moja. If she does it once alafu asifanye tena. I think like naweza.
Hii nayo siwezi. You see, cheating it's a nini? Tango aje?
Tangu aje? I'm forgetting that word, but cheating ni kitu itajirudia tena. Itaishi kujirudia.
Yeah, once a cheat, always a cheat.
Ukiweza uliza mtu once mtu akisha cheat mara ya kwanza na aone ameget away with it, ataendelea.
Sawa. Ah, na the other way round. Kama wewe ndio umecheat msupa wako, would you like her to take you back?
Would I like her to take me back?
Sasa hiyo inaeleweka.
Kwa wanaume
So kwa wanaume inaeleweka.
Zi, una check sasa mimi na
unajua nayo
Ah, lakini
feel like sasa mimi na feel like mkisema
tumeweka watu wengi.
I feel inafaa kuwork both ways. Kama ni
hivyo,
Haifai kuwork.
mwanaume amecheat, pia sisamehewe, pia sisamehewe.
zi mimi na
Hakuna,
zi mimi na feel like sasa hizo ni double
Ngoja, ona.
asamehewe.
standard.
Mwanaume asamehewe bana.
Ah ah. Mbona isi work both ways?
Mwanaume ni kawaida. Ah,
Hakuna mambo ya kawaida.
Zi mimi na feel zi unacheki basi kama hivyo mnasema basi hizo ni double standards, una get?
Hakuna mambo ya kawaida.
Joko unasema kama demu yako hafai kukucheat, si ndio? Basi hadi on the flip side inafaa kuwa hivyo.
Mbona wewe umcheat? Eh, hadi hufai kumcheat.
Kazi yako.
Kama hutaki ya kucheat pia usimcheat.
Unafaa kuwa like unafaa kuwa transparent pia.
Unajua kwa mwanaume like akiwa na tudem twingi haionekanagi kama ni mbaya sana.
Hapa it's bad.
Lakini hebu sikia wewe ngoja. Tuseme umeenda tu mahali hapo nje, umeona kadem. Si ndio?
Yeah.
Ukaenda kwa base ya maboi ama mabesti wako akakwambia huyo dem achana huyo amejaza utasikiaje?
Okay, utasikia mbaya.
Utasikia mbaya na uachane na yeye. Si ndio?
Yeah.
The same thing wao wakisikia. Lakini kwa mwanaume kwa society ikaangi kitu mbaya. Juu unaona
I don't think I see. Sasa hapo ndo nataka kudisagree na wewe sasa.
Hapa sasa ndo napotea sasa.
I feel like what I feel to the same what I feel to
The same thing.
Wana feel the same.
dem.
wao
The same thing.
Yeah.
lakini kwa mwanaume juu sasa hata wanaume wameshazoea wanawaga hadi wanawake 10.
As in me personally naona si fiti. Me personally advocate for that.
Hadi mimi kwangu si fiti.
Sasa unataka
Unajua sasa wanaume kwa relationship na society tumewekwa level ingine that mistakes zingine hazikaangi mistakes tukifanya. Na that's not right.
Lakini ni mistake.
Kwa sasa unaona kama mtu aende dem amecheat. Sasa boy akicheat ionekanangi, but there's a way nini dem akicheat inakaanga mbaya sana, inafanyanga inakaa mbaya, but boy akicheat hiyo kitu hadi mnasahau kesho.
Yeah, inakuanga normalize.
Na mnaendelea na maisha.
Wanaume ni
Asidhani.
Ifai kuwa hivyo cause
wanaume ni kawaida.
Zi, sasa ndio shida cheki.
ah ah.
Wanaume
Tukiweka hivyo ni
Mimi na feel like hiyo
inaeleweka.
kawaida, tukiweka hivyo
notion ndo tunafaa tuna change.
Lakini mdem sasa amecheat bana, haifai.
Unaona unasema
hiyo notion inafaa kutolewa. Haifai kuwa hivyo. Ati wanaume wanaweza ah ah. Haifai kuwa. Cause kama eh?
Juu director wetu ni mdem.
Anaona moto.
Eh. Ama aje pike, wewe pike unaona aje?
Naona uko karibu kuangusha hadi kamera.
Ah, okay, mimi nikijua kwa viatu za wasichana wana feeling pia si fresh at all.
Si ndio?
Ah, hata siwe mmoja nimesikia akisema wewe uko na maboys, uko na mademu wengi, mara fulani uko na mademu wengi, siwezi mtaka, unaelewa? Pia wana feeling si fresh. At the same time, I guess we are in a male dominated society. Wewe wanapanga
bro, unasema nini? Bro, statistics inasema, si ndio?
Statistics inasema like
Inasema like 50.4% of the world's population ni female.
yeah,
Kumaanisha like hadi statistically speaking, women are more than men.
women ndo wengi kuliko.
simply because haizi najua wanaume ni hot cake. Sasa ndio maana tunasema mwanaume hata akicheat si shida, juu kuna wale wasichana ambao wanaumia chini ya maji, hawana maboys.
Zi, what do you mean mwanaume akicheat si aya, hakuna kitu kama hiyo. Mimi na disagree na wewe completely.
Ah, kabisa hadi mimi.
Like mwanaume, okay, si vizuri kucheat, lakini we cheat kama uonekani.
Ah. Hebu tuambieni hapo kwa comments kama mwanaume, kama ni fiti mwanaume kucheat.
Tuambieni kama mwanaume anafaa kucheat.
Hujui kama umevaa barakoa.
Tuseme uende ukacheat alafu tena ushikwe uharibu familia.
Eh.
We, kama uko na mtoi maybe unajua out of this cheating na ndoa kuvunjika ama vitu kama hizo, wajua nyasi ndo huumia.
Na ukweli.
Tuseme kama ulikuwa na
Mafahari wawili wakipigana ama inakuwa ni
Eh, nyasi ndo umia.
hao sasa wakipigana nyasi ndo huanga inaumia, si ndio?
Kweli.
So kama unapata ulikuwa na mjunior, unaona huyo mtu huyo atakuja tu kuumia tu maybe juu sasa unaona ule mdemu wako alikuwa na mtoi, mlikuwa maybe mnakaa pamoja, hata kaa na wewe tena, ataenda sasa tena kuanza maisha ingine.
yeah.
Ule mtoi atateseka sana sana, kwanza ma first born huanga huteseka sana.
Ati ngoja, hebu kama again tumesema nini?
Okay, kama ulikuwa na dem, si ndio?
Ah, ah,
Wewe umecheat. Huyo mdem na alikuwa na mtoi wako, unaona sasa itabidi haezi kaa na wewe tena, si ndio?
ah. Ah, hiyo nao yeah, hiyo nao na agree.
Ataenda Kuanza maisha ingine. Na unaona huyu mtoi sasa bado maybe ni mdogo ama kitu kaa hiyo. Aende tena akakule shida ingine.
Yeah.
Unaona? So mi si advice ati
Na ikikama hapo sasa kwa responsibility za mwanaume, si ndio? Umepatana na dem in the case sasa where wewe ndo umepatana na huyu dem mwenye ako na mtoi mmoja. Unaweza lea mtoi wenye si wako in the name that unapenda huyu dem.
Hapana, hapana, hata Man U na Man City Sunday itaanza 0-0.
1-0. 1-0 siwezi accept.
Unaona?
Maina.
1-0.
Mimi, that's a tricky question. But
Sasa to help Maina,
I feel siwezi kiplani.
Lakini juu unajua unajipataga umeshaanza.
Lakini
But unaweza jipata situation yenyewe unapenda huyu mtu, unampenda kabisa.
sasa hapo ndio tunasema
Hata bond ikianza na ule mtoi,
Na huwezi tikia mtoto akue katika.
ndio tunasema hapo, wacha mi nioe mmoja, alafu mwenye hana ni mshughuli kama conjugal rights.
eh? Hapana.
Hey, yeah.
Unaona?
Acha nikwambie. Bro, unaona unaendanga unajipata.
Ai.
Ona, ndio maana wako less.
Hey.
Unaendanga unajipata umeanza ku bond na ule mtoi.
I feel like kama ni genuine una
Design nyingine, unakutanga tu umependa ule mtoi na unaona huu ni innocent. Unaona? Maybe ni kitu tu ili happen tu.
ni victim tu, mtu ni victim.
Yaani hata yeye si
Ndio ajui kitu.
Mtoi ana shida tu, hata sina shida na mtoi.
kupenda kwake. Si kupenda kwake kukua kwa ile situation.
Huyo msichana mama ya mtoi ndio tunadili naye, unaelewa? Sasa kwa hii situation yako haina haja akae bila mtu, unaniget? Unaelewa? Na hapo ndipo nasema mwanaume pia ukishikilia usi vibaya. Unaelewa? Ukimshikilia si vibaya. In terms of
Network inapotea kidogo.
Huyu jamaa ameshaijipata kwa situation.
Network kidogo inapotea hapo.
hapa haijapotea, haijapotea.
Jamaa venye anamuona.
Ni
Ni kweli. Huyu mwanzo anafaa shughulika na nani basi? As in terms of
Wewe, nikwambie.
Sasa
emotional support, growth yake.
Wewe umependa mdem.
umependa mdem sasa, umependa mdem lakini ako na mtoi.
Umempenda mdem ako na mtoi.
Eh.
na hiyo
Bro, wewe ni
Unampenda tu venye yako.
Lakini
Na sasa
ukipenda
huwezi
sige, si ndio unaanza
mama penda hadi ndama.
kweli.
maisha second half ikiwa already 1-0.
Bas. Ulikuwa wapi first half ikiwa?
neno tunasema zi.
Ni sawa huku uliingia kama aliingia kama super sub.
But then kuna issue, unaweza taka kujua mbona ako na mtoto but ako ndani ya relationship. Unaweza pata umejiletea shida ingine ukidhania ni
By the way, yenyewe kuna mwingine anatakanga tu aingie tu hapo apewe mtoi anachomoka. Kuna madem
unaweza taka kujua, juu anaweza kuwa anakuja kwako ndo apate mtu wa kumlelea mtoto.
unajua kuna madem aina hiyo by the way. Anasemanga tu mimi natakaga mtoi. Hivyo tu.
Ama hadi mtu anaenda na mess na huko anapata mtoto, anaamua acha nipate kamtu kamoja akajielewi kanilelee mtoto.
Juu hizo hata hizo cases ziko so common.
Hizo cases ziko mingi sana.
Kwa hii relationship nani anafaa kuinitiate growth?
Nyi wote wawili.
Nyinyi wote.
Again, like I said, relationship inafaa kuwa choni choni. I mean, kama uko na idea inaweza fanya tuna grow. Na mimi niko na why not? I feel like it doesn't matter.
Lakini uone kitu inafanya wanaume pia waumie juu sasa
Waumie.
Ama uonekane weak. Una feel like I don't think so.
unaonekana weak.
Sidhani.
Mi feel like kwanza wakipatana na dem ako hivyo inamaanisha kwa assertive.
'Cause vile umesema
Ile design yenye anataka mgrow pamoja, unaona? Au unaweza wa dem ako na do mingi kukuliko basi.
Hapana.
Mbona? Ama unaweza date dem ako na do mob kukuliko.
Hapana.
Maina.
Sema tu hiyo ni kama sema tu niwekwe.
Wewe
Ah, si
wekwi like
Hiyo ni kama
huyo mdemu atakudharau.
kuwekwa.
kuwekwa bana, hiyo ni kama kuwekwa.
Huyo demu atakudharau.
let's say huyo dem anafanya better than you in life.
Atakudharau. Hapana.
Lakini at some extent
Career wise nini?
Career wise, anything wise.
ni saa sina shida. Ile at some extent kuna ile disrespect itakuwa tu hapo.
Lakini hata haikubeba kama mwanaume.
Unaelewa?
Ah, uko sure hata like what do you mean ati juu dem ako na do mob kukuliko atakubeba kama mwanaume?
Atakuwa akiishi kuona tu sasa hiki kifala.
Sasa hapo
Saa ingine hata mimi huanga ndo nanunua sapa huku nini vitu kama hizo.
Zi, do you reckon I feel like by the time mnafika hapo, si ndio?
na muhimu mwanaume akuwa provider.
Hata kama huo dem sema make decision yake. Obviously kuna wase kwa life yake wenye wako na do kumliko, alafu anakuchagua wewe. Huoni kama hiyo ina matter?
Huko ni anytime upigwe mateke.
Ati?
Huko.
Aha.
Hiyo ni anytime upigwe mateke utoke mbio sana. Huko kwa hiyo nyumba.
Juu disrespect itaanza kunini kugrow hapo katikati yetu hivi.
Mtu anaanzanga tu tumadharau.
Tuma
Ah,
Saa ingine
kidogo tu.
kuna hizi mavitu.
unajua kama wewe basi una earn kidogo kumuliko.
Kumaanisha hata wewe maybe unafanyanga tu vibarua.
But mi sidhani ni kila mtu ako hivyo.
Mi si, exactly.
Mi I think ameacha wengine wenye wako hadi pesa kukuliko vile
I feel like
Wewe unajua hii gender?
Jenga tu anasema.
Maina, wewe unajua hii gender?
unaona zimi na feel like kuna profile kila mtu into one category based on what you've seen ama what you've heard.
Akakuja yeah. Ni kweli.
Feel like si kila msee ako hivyo. Feel like hiyo it's determined na connection mko nayo.
Wewe. Kwani manzi yako ni mgani? Anaweza taka kumuona. Huyo wenyewe huyo ni mzuri. Lakini jichunge.
Mi nasema tu we.
Kwanza wa Kenya. Haya, afadhali basi uniambie ni wa Ethiopia.
Aya, niko na swali by the way.
Yeah.
Swali na nimeuliza hii swali siku ingine. Would you have a problem if your girl had guy friends?
I don't think.
Guy friends.
Guy friends, eh?
And I'll tell you why. Acha kwanza tupitie wase alafu tumalize na mimi.
Guy friends.
Hii siwezi kubali.
Sitaki kwa sababu
Watanifinyia.
Unaogopa kugongewa?
Hapana. Ah, hapana. Hii kitu iko, hii kitu iko bana.
kugongewa utagongewa na si mayai, bro.
Hii kitu iko bana. Na hakuna hata wewe siwezi kutrust. Unajua, acha nikwambie.
Mi ni bro yako, tunakuwa na wewe hapa kila siku.
Sijakataa huu. Ah, bro.
By the way, hata nikwambie, unaweza kuwa ndio unaamini mtu na ni beshte yako, but temptation kuja mara moja.
Mara moja hivi.
Wanataka kusema,
Mara moja tu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
nataka kwanza nasema.
Since wewe ndio muulize hiyo swali kwanza before hata nijibu. Wewe, would you be comfortable with your girl having guy friend?
Having guy friends, it depends.
Yeah.
Because then I've maybe, let's say for example, let's flip it. Tuko hapa job, let's say nyinyi wote ni madem. Sasa nitakosa kufanya kazi na nyinyi juu.
Z.
Hiyo ni au ni work.
So unaona, hiyo ni understandable. Guy friends, I mean guy friends in this way, ati mlisoma pamoja na mtu.
But sasa I will give you
Lakini unapata dem yako ati anapigiwa simu masaa na mko na yeye hapo. Ati ni jamaa ati nilikuwa nataka kukujulia hali.
Jenga, by what I said by friends, not evil.
What is that?
I said by unapata your girl ako na friends walikuwa wasoma nao high school, uni, college, wajui, so wajui hao watu.
ndo nasema let me get to that. Okay, let me get to that, si ndio? Sasa na msinibash, ni kusema tu nasema. I feel like something nimekuja kurealize ni udem had a life before I met her, si ndio?
Ukweli.
Alikuwa na circle, si ndio? I don't expect her to cut hizi ties just 'cause nimekam kwa picture, una get?
Ukweli.
I feel like inafaa kuwa controlled. Ni sawa, let her have girlfriends, si ndio?
Bora asifanye ufala.
Plus, mi husema, mi kuna kitu nasemanga, wewe ni mtu mzima, una get? You're able to make those decisions, si ndio? I feel like ukicheat nikupate, that's a different story, si ndio? Ama ukicheat, it's a decision you've made.
Yeah.
So nikiwalk away, I don't feel like unafaa kufeel some type of way. All I'm saying is, uko kwa relationship, wewe ni mtu mzima, uko na hiyo control, si ndio? Do your part, do my part, alafu hiyo kitu you
Acha sasa mimi nikupee argument yangu. I feel a man mwenye unapenda your girl, kukuwa na guy friends doesn't necessarily mean ati ni vibaya. Vile tu umesema. But a man is supposed to protect mtu wake in all aspects, spiritually, emotionally. So anything that you think can lead to,
You want to sever the cord.
you'll want to protect against it. Yeah, ukate before it can even lead to.
Yeah. I have now, no, that you say that, nimekumbuka something. Unapatanga, oh, Mr. G. Kuna time tunapatanga, kuna we ni boy ka saizi, ndio? Uko na udem beshte yako. No sexual whatever between, no sexual tension kati ya nyinyi wawili, like ni beshte yako tu, ni muri wako.
Yeah.
So when you get a girl, do you cut this babe off 'cause now umepata dem ama kuwa ama utafanya nini?
So what you do, what happens when you have such a friend mwenye mko hivyo comfortable na yeye around comfortable, you don't know, we kwako we you don't have any intentions or you don't know about her.
Ni sawa, hata
You don't know if ako, maybe kuna,
si amekuwa beshte yako. We're talking 10 years. Nothing has ever happened between the two of you.
yeah, but you don't,
You've been in and out of relationships na yeye
Kwa hivyo
but bado mkiwa na yeye, I know people who have been in and out of relationships na wali end up na huyo beshte yake.
huyu sasa tunampea option ya amepata dem.
ako na dem, si ndio?
Niko na dem.
Na ako na beshte ule ujuki vile unakuwa na beshte dem demorio.
Ule best,
Sasa mimi swali yangu ni anafaa mcut off sasa juu amepata manzi?
haezi.
Aha.
Haezi.
Sasa hivyo ndo wanasema, si the same case inafaa apply kwa madem. Kama dem alikuwa na huyo boy beshte yake, sasa mbona yeye mcut off kama huwezi cut off huyo dem beshte?
Huwezi mkat. Sasa nikwambie.
Aha.
You see, mi kwangu niko na huyo best friend ni a lady. What you do ni si ati una cut off mtu. Mtu umekuwa na yeye una cut off tu. What you do is boundaries. Unaweka boundaries.
And that is what I'm saying.
So si vile ati vile mlikuwa mmezoea kitambo. Unajua uko na mtu before.
Yeah.
So there are some jokes, some way you used to talk to To each other, jokes zingine hauwezi saa piga ukiwa na. Then you don't know huyu lady kama amekuwa na interest na unajua watu wasemangi. Unaweza kuwa umekaa tu hapo unadhanianga mtu ni best yako, but hajaibambika vile.
Okay. Maina, sikiza. Kwa hii kitu, okay, as a man, we ndo the man of the house. We unafaa unaangalia kitu na una observe. Unaona? As I wind up, actually. Juu unaona hii topic hatuwezi maliza leo.
Niko na maswali, sawa.
Like, acha nikwambie, ukiwa as a man of the house, by the way, una observe kitu kama ni okay, ni hao mafriends ako na wao, basi wanampigia maybe masimu. Mi nishajipata kwa situation kama hiyo. Ndio nakupigia, lakini hiyo kitu ilikuwa inaniuma, sio ati usiku bana, mdema anapigiwa simu bana na jamaa usiku ati nilikuwa tu nataka kukujulia hali.
Si ilikuwa inakuuma?
Julia, unanijulia hali, unajulia hali ya nani?
Sasa Jenga, hivyo ndo nakwambia.
Na hivyo ndo anasema mimi si na kuna, I think ndo hatuelewani.
So hivyo ndo nakwambia.
Mimi nasema kuna kitu ulimention hapo very important, boundaries.
Sasa
Now when you get into a relationship unajua, si ndio? So hata wewe kama si unajua kumoderate mabeshte zako.
Yeah.
You like you make them understand I'm not in a relationship now, there are things that me and you can't do anymore. Like it doesn't mean that I have to cut you off juu sasa juu nimepata dem. Ama on
Ndo upate dem yako ilianza aje?
you started from somewhere. I don't know, you met at work.
You are friends, ndio? Mlianza friends, you met at work, you became friends.
Nikaanza kwenda lunch.
kaanzia kumfungia jicho.
Ukaanza kumfungia jicho nini, mkakuwa but initially ilianza kama friends.
Smart.
You are not saying your girl asikuwe na friends, 'cause that sasa umemuisolate tena.
Yeah.
Unajua she had a life before. Vile tu Jenga amesema.
Yeah.
Si tena ati umuisolate. But now you've entered a new phase. Ulikuwa na mabeshte wanaenda club, wanapenda kuparty nini. So umepata mtu, umechange sasa ujue. So mabeshte wenye ulikuwa nao kitambo, vitu mlikuwa mnafanya, let's say you're a married man now, there are things you can't now do na mabeshte wako wenye mlikuwa nao kole uni.
Uko comfortable sawa.
Ati kama tokea hivi twende hivi bash. Sasa uko na mtu.
Unaweza kuwa comfortable boy beshte dem yako akimgift.
Kwa nini? Nikiwa wapi?
Juu ni beshte yake.
Okay.
Wewe kubali tu.
Unakubali.
Mbali
Kubali tu.
Wako, guy.
unagongewa.
Unajua Jenga, mimi nakwambia from I've seen people wenye walikuwa na tolerate your friendship in a relationship na hawana hizo boundaries.
Inaharibu.
Those relationship don't usually work 'cause our friends tu ndo wanaenda, huwa wanaenda up kugongea, na ni both ways, hadi boy mwenyewe unaenda up kugongewa na beshte yako. Hadi watu wote wamegongewa, wanagongewa na kina nani? Mabeshte wao, mtu mmekuwa na wao. So, ataenda konsoliwa na nani?
Mmekosana usiku, ameenda kulala kwa huyo.
Huyo beshte yake.
PK, Maina unaweza nigongea?
Eh? Ah, acha nikuulize swali. Ah, ngoja, chill, chill.
Hapana, mimi nakunyoroshea.
Usiende hapo. Ala, ngoja, Jenga.
Naona hata sijakuuliza.
Let's say umekosana na dem yako.
Stano.
Amemuuliza vibaya sana.
Eh?
Ako na guy friend. PK, imagine umekosana na your girlfriend na ako na guy friend. Ataenda kulilia nani? Huyo guy friend.
Huyo jamaa
Unadhani genuinely huyo guy friend ameenda hapo ati kumhurumia?
amwambie, bro,
Ati oh, kuja nikuhurumie. Ai.
Stano, mimi na wewe ni marafiki, si ndio? Nirudie tu hiyo swali.
Haki usiulize hiyo.
Unaweza nigongea?
Siwezi.
Naona naweza kwambia siwezi kuongea. Lakini at the same time kama mtaani kwetu kuna boys alikufa through accident. Naona sasa sio mimi, kwa chini.
Ukagongea beshte yako.
Naona hiyo manzi. Unaona manzi yake.
Kizikwa hiyo siku nilala.
Huwa ana hang out na wale mabeshte wake, wa boys wake, unaelewa? Na usikia sasa
Hiyo siku akizikwa nilala huko.
pale kwa funeral wasikia wakisema.
Jenga unafaa uwekwe filter.
Pale kwa funeral wasikia wakisema hapana, pale kwa funeral walikuwa wanasema usijali, tutakuwa na wewe, we walk with you through this journey.
Alikuwa awake. Ah,
Unaona sema
Ukamwambia utakuwa na yeye usiku.
kwenda. Cheza chini. Cheza chini. Hapana, haikuwa hivyo. Unaona? Lakini circumstances
Ulisema ati kama
Ulimwambia usijali, mimi nitakuwa na wewe leo usiku.
huwezi respect.
kwa wacha kuongea from nini.
Pay, you know, paying.
Ila usikache. Cheza chini.
Uligongea mtu amekufa.
Itaenda.
Uligongea mtu amekufa.
Ama nakupa example ya kitu hapa mtaani.
Ulipe respect, alipe respect zake hiyo.
Unaona? Hizo vitu hapa mtaani.
Eh, PK.
Sasa chezeni chini.
Wow. Ati kama
What?
Ulienda kumconsole.
Alikuwa msa bike.
Usijali, ameenda, lakini nitakuwa na wewe leo usiku.
Ngoja, alikuwa rider.
Jenga.
Mzee Lidedi alikuwa rider, man. Ukaamua.
Ngoja. Ukaamua kumconsole hiyo usiku.
Hapana, sisi vitu zi happen. Mimi vitu nimeona. Vitu nimeona bana.
Thank you.
Unaelewa? Sasa jamaa yuko, unapata maboys mtaani wachangamka na umanzi.
Wow.
Unaelewa? Alafu ujue sasa kama hizo zinafanya juu ameachiwa mseka, ameachiwa mtoi, lazima mtoto asome.
Lakini
Unaelewa? Sasa unapata wenye akienda kutafuta unga anapewa kapili.
Wewe atafuta unga.
Ah, hii situation iko bana.
Muona huyo mtoto. Kenya mtambui.
Wewe, amebeba.
Zinauliza hivi, lakini tuko ubaya mse amepass, ndio. Sasa bado anakuwa wake ama kuenda aje sasa?
Ai, wazazi wake sasa ndo wanakuanga pale wakisema hii.
Sikatai, lakini sasa huyu dem anafaa baki hivyo sasa juu.
Hapana, at least anafaa take some time ama maybe akae hivyo.
Morning.
Lakini akae tu hivyo hivyo maybe kwa maisha yake yote maybe. Unaona?
Ai, umeacha kila miaka 20 alafu kaa hivyo.
Kwa miaka 20 nayo itaeleweka, ataoleka tena. Unaona? Lakini sama amesukuma miaka tuseme ako 40s ama 45.
Sasa na akiolewa zinakiolewa sasa hivyo PK sivyo nasema si ni fiti alisema akiolewa na boy ilikuwa beshte mse mwenye amedate.
Ah, ni fresh kweli?
Ai we, si.
Ah, hapana.
Ndio maana nasema mabeshte.
Sasa naona fresh.
Ndio hapa na mabeshte wanakujia sasa.
Let's wrap up. Let's wrap up. Yeah. Unasikia? Zamani vile nilikuwa nasema kabla uni cut off, unafaa una observe vitu kama ni hao my friends, like una understand to some point, lakini kuna point haifai kufika.
Na kamgonga kapili. Ni hivyo ndo nimeshinda nikisema this entire time, eh.
Unaona? Like kuna place hafai kufika, unaona? Otherwise mabeste like waangaliwe.
Waangaliwe. Mtu si ati
Ah, sio angaliwe, best ajiangalie bana.
Ama isifike tu some extent, si ndio?
eh?
Ule manzi nitaoa ajue mimi nitakuwa provider. So watu wako submissive.
Nice.
Na uki sawa.
Like poa.
Sawa.
Maina, rap.
So guys, keep the comment section engaging. Tuambieni vile your thoughts on those everything we've discussed hapa hivi, mtuambie mnafikiriaje. Mnafikiriaje about friends kwanza? Juu hiyo bado haijatoka. Mnafikiriaje about friends? Until next time. Bye.